Chama cha Walimu Tanzania CWT Halmashauri ya Wilaya ya Mbeya kimekabidhi sukari kwa shule sita zilizopo kata ya Ihango katika halmashauri hiyo, ikiwa ni kutekeleza ahadi ambayo walitoa Mei 30 mwaka huu. Akizungumza baada ya kukabidhi sukari hiyo, katibu wa Chama cha Walimu Tanzania CWT Halmashauri ya Wilaya ya Mbeya, Mwalimu Judith Mangi amesema wamekabidhi sukari hiyo ili kuwasaidia walimu kwa kuwa kwa sasa wanafunzi pekee ndio wanaopewa kipaumbele kwenye chakula, huku mwenyekiti wa Chama cha Walimu Tanzania CWT Halmashauri ya Wilaya ya Mbeya, Mwalimu Hassan Mwakapasa amesema wamefika shuleni hapo kutimiza ahadi ambao waliitoa kwa walimu. Akizungumza kwa niaba ya uongozi wa kata, kaimu afisa elimu wa kata ya Ihango ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Idimi, Mwalimu Elias Mwakarobo ameishukuru CWT kwa kutimiza ahadi yao, huku kwa niaba ya walimu shukrani zilitolewa na mwalimu wa shule ya sekondari Ihango, Mwalimu Herman Malki akimwakilisha mkuu wa shule ya sekondari Ihango.
Kwa majina naitwa Mwalimu Judith Mangi, ni katibu chama cha walimu Mbeya Vijijini. Tumefika leo hapa kata ya Ihango, makao makuu ya kata, shule ya msingi Idimi, kwa lengo kuu la kuja kusalimia walimu wenzetu wa kata, lakini kuleta ahadi yetu ambayo tuliwaahidi mwezi wa 5. Tumewaletea sukari kwa ajili ya walimu wa kata hii kutumia shuleni ili kuendelea kurahisisha zoezi la ufundishaji. Sisi kama chama cha walimu tumeendelea kufanya huduma hizi kwa kata tofauti tofauti na huduma tofauti tofauti. Zipo kata ambazo tunapeleka viti, zipo kata tunapeleka sukari, zipo kata tunapeleka majiko ya gesi na mambo mengine ambayo uhitaji wao ukituhitaji sisi tufanye. Na nitumie nafasi hii kuwapongeza walimu wenzangu wote wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya kwa namna ambavyo mnaendelea kufanya kazi kwa bidii, lakini kwa namna ambavyo mnaendelea kuwa wavumilivu kwa zile stahiki ambazo zinakuwa hazijatekelezwa kwa wakati, lakini mmekuwa wavumilivu. Lakini na sisi kama chama chenu cha utetezi tuko karibu sana na kufuatilia stahiki zenu. Hivi juzi tumetoka kwenye zoezi la upandishaji wa madaraja, na kigezo kilikuwa ni lazima mwalimu huo umejisajili kwenye mfumo wa PEPMIS. Na ile PEPMIS ilikuwa lazima ikubali 15% ya utendaji kazi wako, 75. Lakini zoezi likaenda, mwisho wa siku zoezi likawa gumu, kuna wenzetu wengine walitemwa na mfumo, walishindwa kupanda madaraja. Lakini sisi kama chama cha walimu tulipokea changamoto hiyo na tuliiwasilisha kwenye wizara husika, na tunaipongeza sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaishukuru sana ofisi ya utumishi kwa ajili ya kulipokea changamoto hii na kuitatua. Na kile kigezo cha walimu kwenye mfumo wa PEPMIS kiliondolewa na walimu wameendelea kupanda. Niwaombe sana walimu wenzangu ambao hamjapata mshahara mwezi wa 6 kwamba hamjapanda daraja, zoezi bado linaendelea. Mwezi huu wa 7 mtapanda, ambao watabaki mwezi wa 8 pia watapanda. Lakini changamoto zile nyingine za arrears na madeni mengine, serikali yetu ni sikivu, ilishayapokea na zinaendelea kufanyiwa kazi. Madeni yale mengine ya likizo tayari walishalipa, lakini kwa kule sekondari ambapo palibaki kidogo, mifumo yetu ya kifedha imefungwa kwa sababu ya mwaka wa fedha. Itakapofunguliwa zoezi lile la malipo ya likizo litaendelea. Niwaombe sana walimu wenzangu, tuendelee kushikamana, tuendelee kutenda kazi kwa weledi mkubwa ili tupate matokeo mazuri. Lakini tuendelee kuungana katika chama chetu cha wafanyakazi CWT. Tuache kutangatanga na vyama pinzani, vyama vidogo ambavyo vina lengo la kuwalaghai kwa makato madogo, lakini huduma zao hamzioni. Wako walimu wanashindwa kufundisha, wana kazi ya kupitisha fomu kinyemela mashuleni kinyume na utaratibu. Sasa tutakapowabaini walimu hao hawafundishi, wana kazi ya kusajili vyama vingine nje ya utaratibu, hilo ni kosa la kisheria katika utumishi wa umma na hatua stahiki zitachukuliwa dhidi yao. Niwaombe walimu wenzangu, tuwe watulivu. Hivi vyama vinavyokuja vyenye maslahi madogo, vyenye mambo makubwa, havitatusaidia na hatutasaidika katika changamoto zetu. Leo hii tumeona tumekwama kwenye madaraja, tumekwama kwenye arrears. Sisi CWT ndo tunaendelea kutetea, na sio hivyo vyama vingine vidogo ambavyo vinapambana kwenye kutaka hela zenu bila kuwapa huduma stahiki. Niwaombe, tunao msemo unasema together we stand, divided we fall.
Tukisimama kwa pamoja, tutasimama kwa pamoja, ila tukiamua kugawanyika tutashindwa pia kusaidika na changamoto zetu zitashindwa kutatuliwa. Niwaombe tuendelee kunia mamoja, tuwe watulivu, tufanye kazi kwa bidii, lakini tusisahau mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Twende tukatimize takwa letu la kikatiba, tukasimamia, tukipata nafasi za kusimamia, tukasimamia uchaguzi ule kwa uweledi bila kuvunja taratibu zote za nchi.
Kwa jina naitwa Hassan Mtoja Mwakapasa, mwenyekiti CWT wilaya Mbeya DC. Tumefika hapa katika shule ya msingi Idimi, makao makuu ya kata Ihango, kwa ajili ya kuja kutimiza ahadi yetu ambao tulifika hapa tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka huu, tukija kusikiliza kero na changamoto mbalimbali za walimu, likiwepo swala la madaraja kwamba kuna watu wamekwama kupanda madaraja kwa sababu ya mfumo wa PEPMIS. Lakini pia tukazungumza mengi tukizungumzia juu ya matarajio mbalimbali ya chama, lakini pia tukaahidi kutoa mifuko ya sukari kwa kila shule ambapo ni shule sita, ikiwepo shule ya msingi Mbeya Piki, shule ya msingi Iwanza, Idimi, Kawetele na shule ya sekondari Ihango. Hapo ndipo tukatambua kwamba wadau wengi wanahimiza chakula kwa wanafunzi, lakini pia serikali imetia msisitizo chakula cha wanafunzi. Tukaona walimu wenzetu wanasaulika. Sisi kama chama tukaona ni muhimu tuweze kutoa mifuko ya sukari kwa kila shule kilo 5 au mifuko 5 ya kilo moja moja. Na leo ndo imempendeza Mungu, tumekuja kama timu ya wilaya kuja kukabidhi makao makuu ya kata.
Kwa majina naitwa Furahia Hamisi, natoka shule ya msingi Idimi, ni mwakilishi elimu ya awali. Tumefika hapa shule ya msingi kwa kuwakilisha ahadi yetu tulioiahidi wakati tumekaa kikao cha kata na walimu wote. Kata yetu ina shule 6 pamoja na sekondari, na zote tunashukuru zimefanikiwa kupata ahadi tuliyoiahidi ya sukari kilo 5 5 kwa kila shule. Naamini walimu wamepokea na wamefurahi pia, kwa sababu hii itatumika kwa wote, aliyepo mwanachama na ambaye sio mwanachama, wote watakunywa chai. Kwa hiyo walimu wataipokea kwa mikono miwili sukari hii.
Tumetembelewa na ugeni wa CWT ngazi ya wilaya. Tuna kila sababu ya kuwashukuru viongozi wetu kwa ujio wao, kwani wametekeleza ahadi ambayo waliahidi tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2025. Itoshe tu kusema Mungu awabariki sana na karibuni tena. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Mwalimu Herman Mariki, mwalimu wa shule ya sekondari Ihango na mwakilisha mkuu wa shule. Natoa neno la shukrani kwa niaba ya walimu wa kata Ihango. Niseme viongozi wa wilaya tunawashukuruni sana kwa hicho mlichotuzawadia. Mmekumbuka walimu, kama mnavyosema serikali inapigania wanafunzi chakula, wamesahau walimu, lakini nyie mmetuona, kwa hilo tunawashukuru sana. Na pia napenda kuwaambia muendelee na huo moyo, msiishie hapa, tuendelee kila mwaka hivyo hivyo. Naamini hata wale ambao sio wanachama CWT watajiunga, wataona matokeo ya kazi zenu. Kwa hiyo mimi nasema asanteni na karibuni tena.
Nikiripoti kutoka Mbeya, Jacqueline Mwangama, Kusaga TV.